Mambo hayo. Mambo hayo. Wapi shemeji?
Ndiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Ewe kijana, hakikisha mwaka huu na wewe umo kwa kujitokeza kwenye vituo vitakavyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jitokeze, kajiandikishe, karekebishe au kahakiki taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kumbuka, kadi yako ni kura yako. Nenda kajiandikishe.
Kwa jina naitwa Isaya Mlawa. Swali langu ninalotaka kuuliza ni kwamba maana mmesema kwamba inatakiwa na kitambulisho cha kupiga kura. Maana hiyo ni kadi, ndio kadi.
Hiyo ni kadi ya kupigia kura.
Nataka kuuliza kwamba sasa zile tulizonazo za uchaguzi uliopita, maana zile hazina kazi au zinaendelea?
Asante sana, swali zuri kabisa. Sisi ambao tuna kadi za kupigia kura tuliandikishwa mwaka 2015 na kadi zetu zijaharibika wala kupotea. Zoezi hili halituhusu. Tunaposema tunaboresha daftari la kudumu la wapiga kura ni kwamba tunaandikisha wapiga kura wapya ambao hawakuwahi kuandikishwa hapo awali na kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa kwa mujibu wa sheria. Kwa brother, wewe ambaye una kadi yako nzima kabisa, kwanza hongera kwa kutunza kadi. Yes, na itunze ili 2020 uitumie kupiga kura.
Yetu hapa anasema yeye amepoteza kadi.
Naam. Asante.
Sasa je, ataweza kupiga kura?
Brother, ukipoteza kadi huwezi ukapiga kura kwa sababu huna kadi. Kwa hiyo wewe nawe utapewa kadi nyingine, lakini itunze. Na ukipoteza kadi hiyo utapata kadi nyingine, utakuwa umepoteza kura yako mwaka 2020. Lakini nikukumbusha kitu. Kwa sasa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mtaa unaendelea. Huwa hauhusiani na tume. Kwa hiyo ukiandikishwa kwa upande wa serikali za mitaa sio kwamba una kadi ya kupigia kura. Kwa andikishwa huko, lakini tarehe 14 jitahidi upate kadi ya kupigia kura. Tunasema kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe.
Nenda kajiandikishe.
Mimi naitwa Omari Bahati. Swali langu ni kwamba mwaka 2015 mtu alikuwa akiandikisha mfano Nkasi, akiwa anaishi hapa hawezi kupiga kura.
Ndio.
Vipi mwaka huu?
Tunasema jiandikishe pale ambapo una uhakika utapigia kura, kwa sababu pale ulipojiandikisha ndio kuna daftari la kupigia kura ambayo inakuonyesha wewe uko pale, picha yako iko pale, majina yako yako pale. Kwa hiyo ukienda sehemu nyingine huwezi ukapiga kura kwa sababu daftari lako wewe uko kwenye ile daftari pale. Kwa hiyo jiandikishe pale ambapo una uhakika utapigia. Swali lingine?
Nyongeza, kwa yule ambaye kadi yake anayo, lakini mfano amepigia, aliandikishia Dodoma, inabidi akate nyingine.
Naam. Naam. Ukati nyingine, wewe ambaye una kadi nzima kabisa lakini umehama jimbo au kata, unakwenda kuboresha taarifa zako. Sawa brother? Yes.
Bwana, naitwa Maulidi Kitenge almaarufu kama dereva bajaji. Na wakaribisha wote kaandikishe majina yetu. Bwana, vijana tusogee kwa wingi, kura ni kwa ajili yetu, kila mtu amchague kiongozi anayempenda ise. Tuko pamoja eh? Wanangu wa majani, wanangu wa kati sana sana, ngote tuandikisheni sawa sawa.
Kwa jina anaitwa Jackson Lemi, ni mkazi wa Sumbawanga. Ili mtu aweze kuandikishwa kuwa mpiga kura, lazima awe na sifa zifuatazo. Ya kwanza, awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ya tatu, awe ni mwenye akili timamu. Asanteni.
Na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo kwa mkoa huu wa Rukwa zoezi hilo litaanza tarehe 14 na litakamilika tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2019. Tumesema wahusika ni raia wote wa Tanzania, Wenye umri wa miaka 18 na kuendelea au wale ambao watatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao. Lakini pia niwaambie, vituo vitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi na vitafungwa saa 12 kamili jioni kwa muda wa siku 7. Vituo vya kuandikisha wapiga kura viko katika maeneo yetu, yaani katika majengo ya umma na maeneo ya wazi. Majengo ya umma ni pamoja na shule za msingi na sekondari pamoja na ofisi za watendaji wa kata. Kwa hiyo katika maeneo ya wazi utaona kuna hema limeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kituo cha kuandikisha wapiga kura. Utakwenda pale, utaandikishwa na kurejea nyumbani. Na niwaambieni tu wakazi wa mkoa huu wa Rukwa, zoezi hili ni bure kabisa, kwamba madamu wewe raia wa Tanzania una umri wa miaka 18 na kuendelea, utapewa kadi yako bure kabisa. Madamu wewe ni raia wa Tanzania una umri wa miaka 18, utapewa kadi ya kupigia kura bure. Lakini vijana wenzangu, tukipewa kadi hizi tuzitunze. Umesikia kadi yako kura yako, ukiharibu au kuipoteza, umepoteza kura yako. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Twendeni tukaandikishwe, tupate kadi za kupigia kura, tuzitunze. 2020 tujumuike sote kuwachagua viongozi tunawataka.
Kitu kingine ambacho mnapenda kujulishwa ni kwamba kwa wale ambao walikwishajiandikisha mwaka 2015 na kadi zao wanazo, hazijapotea wala haziharibika, hao zoezi hili halitawahusu. Wewe kama una kipalata chako, kadi ya kupigia kura, naomba uitunze hiyo kadi, usitembee nayo, kwa sababu zoezi hili kishaisha, kitambulisho au kadi ya kupigia kura ikipotea, ujue kwamba hautaweza kupiga kura mwaka 2020. Tume ya Uchaguzi inasimamia uchaguzi wa rais, mbunge na diwani. Haisimamii uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunapenda kuwafahamisha na kuwakumbusha kwamba tusichanganye mazoezi haya mawili. Hii ni tume ya uchaguzi ambayo uandikishaji utaanza tarehe 14, ambapo uandikishaji wa daftari lile lingine ndipo siku ambayo utaisha. Kwa hiyo ukifika kwenye kituo kama bado hujajiandikisha, utakuta pia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tume ya uchaguzi linaanza. Kwa hiyo msije mkafika pale mkachanganyikiwa. Usije ukajiandikisha upande mmoja, kumbe upande mwingine huna kadi ya kupigia kura, ukasema mimi tayari. Hapana. Na kama umeshajiandikisha kule kwingine na hukuwahi kujiandikisha kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, basi muda ndo huu. Kwa hiyo wewe kijana uliyefikisha umri wa miaka 18 sasa hivi una haki ya msingi ya kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Tanzania wenye sifa, nendeni ukapate kadi za kupigia kura, maana 2020 haiko mbali. Tusiwe na shamra shamra wakati wa uchaguzi, wakati hatuna kadi za kupigia kura. Twendeni tukaandikishwe tupate kadi ya kupigia kura. Sawa wapendwa?
Cleopatra Mukula. Oya, sukuma we Simba na washa moto, sukuma we ambia walale watoto. Sasa cheza shuka kayoko sayoko, yani kama na chamba doko moko moko. Wape wape, nasema wape wape wape, sasa wape wametaka wape komesha wape miuno ya kwenye cha wape nyongesha wape. Oya, mateka mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno. Tunanyatia nyatia, chakunyatia nyatia, tunanyatia nyatia, chakunyatia nyatia, tunanyatia nyatia.